الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu katika iman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya ahkam ambazo amezipitisha yeye mwenyewe jalla jalalu. Hukumu hizi zinamhusu yeye subhanahu jalla wa ala. Na kwa maana hii mwanadamu yoyote hana nafasi ya kuingilia katika hukumu ya Allah jalla jalalu aliyoipitisha. Miongoni mwa hukumu nyingi ambazo zinamhusu yeye subhanahu jalla jalalu, hukumu ya kwanza ni kuwa Allah jalla jalalu la yaghfiru li ahadin ashraka bih idha mata ala shirk. Hukumu ya kwanza ni kuwa Allah jalla jalalu katika hukumu zinazomhusu yeye jalla jalalu subhanahu ni kuwa hamsamehe mtu yoyote ambaye amemshirikisha, amemfanyia shirki, akaamini kwamba kuna kiumbe chengine chochote kinachostahiki kuabudiwa mbali na Allah subhanahu au pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayekufa katika wanadamu katika hali hii, hukumu ya Allah subhanahu aliyoipitisha yake mwenyewe ni kuwa hamsamehe namna itakavyokuwa. Allah azza wa jalla hamsamehe mtu kama huyo lau atakufa katika hali ya shirki bila ya kurudi nyuma na kuomba tauba kwa Allah subhanahu kabla ya kufa, na Allah kuikubali tauba yake. Mwanadamu mwingine lao atafariki akiwa na dhambi lingine lolote kando na shirki, anayo matarajio kwamba Allah azza wa jalla huenda akamsamehe yaum al-qiyama. Matarajio hayo yapo, na anakuwa chini ya mapenzi na takwa, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupenda kwake. Akitaka kumsamehe anayemtaka amsamehe, na akitaka kumwadhibu anayemtaka umwadhibu, isipokuwa yule ambaye anakufa katika hali hii ya shirki, Allah azza wa jalla mtu huyu hamsamehe kwa hali yoyote na kwa namna yoyote. Hukumu ya pili inafungamana na hii hukumu ya kwanza, ya kwamba kwa sababu Allah azza wa jalla amepitisha kwamba hamsamehe mwanadamu kiumbe yoyote yule ambaye amekufa katika shirki, amekufa akiwa katika hali ya ushirikina. Sasa hukumu ya pili ni kwamba Allah azza wa jalla akawakataza manabii na waumini wasiwaombee msamaha wale wanaokufa katika hali hiyo. Maana kuwaombea msamaha maana yake ni kwenda kinyume na ile hukumu ambayo yeye tayari ameipitisha.
Hukumu yake ni kwamba hasamehe. Sasa kutakuwa na maana gani aombewe yule aliyekufa katika shirki, aombewe msamaha au aombewe maghfira? Ndio maana kule kuomba kwenyewe Allah azza wa jalla akakataza, kwa sababu kuna kwenda kinyume na ile hukumu ambayo yeye jalla jalalu ameipitisha. Hukumu ya kwanza imesimama. Allah azza wa jalla hukumu hii ameikariri ndani ya Qur'ani mara mbili, katika surati An-Nisa aya 48, surati An-Nisa aya 116. Zote mbili zinasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Allah azza wa jalla hasamehe yoyote yule ambaye atakayemshirikisha na kitu chochote subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sasa hukumu ya pili hii ni hukumu inayohusu binadamu inayofungamana na hukumu ya kwanza, na hukumu hii iliteremka katika tukio maalum. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa mbele ya ammi yake Abu Talib. Abu Talib akajiliwa na sakarati al-maut. Mauti yamekuja kumchukua hapa duniani kuondoka. Malakul mauti wamekuja kuchukua roho yake. Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi yupo hapo. Lakini Abu Talib hakuwa peke yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amezungukwa na masahiba wake, marafiki zake katika ukafiri, katika ushirikina. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam yomuhimiza ammi yake atamke kalimatu shahada la ilaha illa Allah, angalau Mtume sallallahu alayhi wasallama awe na hujja ya kusimama mbele ya Allah azza wa jalla kumtetea. Huku jamaa wale sahibu zake na marafiki zake wamwambia, hivi uko tayari ewe Abu Talib kuacha mila ya Abdul Muttalib? Upo tayari kumfuata huyu kijana na kuacha mila ya wazee wetu? Atarghab an millati ibn Abdul Muttalib? Sasa kila mtume akimwambia hivi, wale jamaa wanarejelea maneno haya. Ikaendelea hivyo mpaka wakati roho ya Abu Talib inatoka, akatamka kalima yake ya mwisho akasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, mimi naondoka duniani nikiwa katika mila ya Abdul Muttalib ya ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliingiwa na majonzi, akawa na huzuni kubwa kwamba huyu ni ami yake yuondoka duniani katika hali ya ushirikina, na ametambua kwamba hatakuwa na jambo lolote yaum alqiyama la kuweza kumtetea. Maana ilikuwa angalau atamke shahada, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam apate hujja ya kuweza kuitumia yaum alqiyama. Sasa akaona Mtume alayhi salatu wasalam, basi angalau kuna jambo ambalo labda naweza nikalifanya likanisaidia ili kuweza kumtetea ammi yangu huyu ambaye ninampenda kwa mapenzi makubwa, kwa yale aliyoyafanya hata katika mchango wake katika Uislamu. Tunafahamu katika sera namna Abu Talib alivyosimama kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, la astaghfiranna laka ma lam unha an dhalik, basi ami yangu umeondoka duniani ukiwa katika hali ya ushirikina, mimi nitakuombea istighfar, nitakuombea msamaha maadamu sitokatazwa kwa hilo. Labda nikatazwe, lakini maadamu sijakatazwa mimi nitaendelea kukuombea istighfar. Hadithi aliyopokea Imamu Ahmad bin Hanbal iliyopo kadhalika katika Sahihain inasema, fanazalat, ikateremka aya katika Qur'an iliyopo katika surati Tauba aya 113, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba. Sio sawa, haikubaliki kwa nabii yoyote, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anayekusudiwa hasa hapa kwa taarifu, ma kana linnabii Muhammad alayhi salatu wasalam walladhina amanu, na wale waumini wote walioamini pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfuata, ya kwamba an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea istighfar waliokufa katika ushirikina, walau kanu uli qurba, hata wakiwa hao waliofariki katika ushirikina ni jamaa zao, ni watu wao, ni watu wa ukaribu na watu wa familia. Abu Talib min dhawi alqurba, aliyoko karibu mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ammi yake tu, ndugu yake Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu sitokatazwa, hajamaliza kumaliza sentensi yake alayhi salatu wasalam, riwaya ya hadithi inasema pale pale aya ikateremka. Allah azza wa jalla akateremsha makatazo ya nabii na waumini kuwaombea msamaha wale waliokufa katika ushirikina. Kwa hivyo kule kuomba msamaha kwenyewe pia ni makosa, licha ya kwamba msamaha ule hautokubaliwa, kule kuomba kwenyewe ule msamaha ni kwenda kinyume na amri ya Qur'an, kwa sababu kunapingana na hukumu ambayo ameipitisha Allah azza wa jalla ya kutowasamehe wale waliokufa katika ushirikina. Hukumu nyingine amepitisha Allah azza wa jalla kumhusu yeye subhana jalla jalaluhu ni kuhusu rahma yake. Akapitisha Allah jalla subhana jalla jalaluhu anna rahmatahu la yanaluha illa mu'min, ya kwamba rahma yake Allah jalla jalaluhu hatoipata isipokuwa aliye mu'min. Kwa maana ya kwamba asiyekuwa mu'min hatoipata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yote. Kwa ushahidi wa aya iliyoko ndani ya Qur'ani, Suratul A'raf aya 156, asema Al-Haqq tabaraka wa ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun, walladhina hum biayatina yu'minun. Rahma yangu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasi'at kulla shay'in, imeenea kiasi ya kwamba imekusanya kila kitu ambacho kinastahiki rahma ya Allah azza wa jalla. Rahma yake Allah azza wa jalla imefika huko, imeenea kwa ukwasi, kwa upana mno, imekusanya kila kitu. Sasa rahma hii Allah azza wa jalla anaiandika juu ya nani? Nani anayestahiki rahma hii katika walimwengu, katika wanadamu? Fasaaktubuha, nitaiandika rahma hii kwamba anayestahiki lilladhina yattaqun, kwa wale wachaji Mungu, wale wanaomuogopa Allah azza wa jalla. Walladhina yu'tuna zakah, na wale wanaotoa zaka watapata kadhalika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao wanaamini aya zetu, wameamini Qur'an na wameamini yale yote tuliyoteremsha katika haki na katika dalili na hujja. Hawa ndio watakaopata rahma ya Allah azza wa jalla. Kwa maana ya kwamba yoyote ambaye hayuko katika orodha hii la yastahiqu wala yanalu rahmatallahi tabaraka wa taala bihukmi llahi jalla jalaluhu. Hii ni hukumu yake subhanahu wa ta'ala amepitisha. Hukumu ya nne, Allah azza wa jalla amepitisha ya kwamba mu'min Anapofanya amalun salih, atamlipa kwa ile amalun salih fi dunya wal akhirah, anamlipa kwa amali ile nzuri duniani na akhira. Amalun salih ina athari hapa duniani na ina natija na matokeo ya thawabu na ajri yaum alqiyama. Sio ajri peke yake yaum alqiyama, bali kadhalika ina athari hapa duniani. Wa amma alkafir, ama kafiri, hukumu ambayo ameipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwake ni kwamba kafiri yule asiyekuwa mu'min, mushrikina, kafiri yoyote yule, anapofanya amalun salih, jambo la khairi, basi athari ya ile khairi huenda akaipata hapa duniani tu peke yake. Yauma alqiyamati hatakwenda kuona khairi yoyote juu ya yale mema aliyofanya hapa duniani, hatakwenda kunufaika kwa jambo lolote alilolifanya duniani la khairi. Ushahidi wa kwamba amali ya khairi yote aliyoifanya mwanadamu duniani akiwa amekosa imani, akiwa si mu'min au akiwa mushrikina, ni kwamba ile amali ya khairi yote aliyoifanya inaporomoka. Ni aya ya Qur'an katika surati Zumar. Allahu azza wa jalla amwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka, hakika imekwisha kuteremshwa wahi kwako na kwa manabii waliotangulia kabla yako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba la in ashrakta, la utamshirikisha Allah azza wa jalla, ukimshirikisha Allah azza wa jalla kwa jambo lolote, la yahbatanna amaluk, amali yako yote inaporomoka. Maneno haya anaambiwa yule aliyetumilizwa kwa risala, yule aliyetumilizwa kuwafundisha umma wake tauhidi. Allah azza wa jalla amwambia mtume wake huyu maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam haimkini kwake kutekeleza. Ushahidi wa kwamba asiyekuwa mu'min akifanya amali nzuri faida yake iwaiona hapa duniani ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepokea Imam Muslim kutoka kwa sahabi Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasana, Allah azza wa jalla hamdhulumu mu'min yoyote katika jambo lolote la wema alilofanya. Yu'ta biha fi dunya, mu'min yule kwa ule wema aliofanya, hata kama ni mdogo mmoja peke yake, atalipwa kwa ule wema aliofanya hapa duniani. Yu'ta, anapewa athari yake, apewa malipo yake na manufaa yake hapa duniani mu'min. Wa yujza biha fil akhirah, na yawm alqiyamati atakwenda kulipwa thawabu yake. Kwa hivyo mu'min analipwa wema mara mbili, alipa wema duniani na wema akhirah, na ajri na thawab na ridwan min Allah yawm alqiyama lihadhihi alhasana allati amilaha. Wa amma alkafir, hadithi inaendelea kusema, ama kafiri fayut'am bihasanati ma amila biha lillahi fi dunya. Kafir naye upande wake kadhalika, Allah azza wa jalla, ikiwa kafiri huyu kuna mambo mema mazuri ameyafanya, mushrik kuna mambo mema mazuri ameyafanya, amewafanyia watu, ma jazaohu fi dunya yut'am bihasanati ma amil, ataonjeshwa katika yale mema ambayo ameyafanya dunia hii lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Atapewa katika baadhi ya mambo mazuri, ataoneshwa athari na faida ya yale mazuri aliyofanya duniani. Hatta idha afdha ila al-akhirah, mpaka akifika siku ya akhira, lam takun lahu hasanatun yujza biha, hatakuwa na hasana yoyote hata moja ya kulipwa nayo. Kulipwa kwake ni hapa duniani peke yake. Ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinamhusu yeye jalla jalaluhu. Hukumu hizi kama tulivyotangulia kusema mwanzo wa khutba, ni hukumu ambazo hairuhusiwi kwa mwanadamu yoyote kuingilia. Ni makosa makubwa mno kwa mwanadamu kujaribu kuingilia hukumu hii ya Allah Azza wa Jalla, hizi ambazo amezitaja, ya kwamba Allah Azza wa Jalla katika hukumu yake ni kwamba anayesamehewa ni aliyekufa katika tauhid. Wewe ukataka kubadilisha hukumu hii ya kwamba aliyekufa katika shirki naye kadhalika asamehewe, umemkosea Allah Azza wa Jalla makosa makubwa mno. Allah Azza wa Jalla amepitisha ya kwamba rahma yake anayestahiki kurehemewa ni muumini. Wewe ukasema kadhalika aliyekufa katika ukafiri na ushirikina pia na yeye arehemewe, umemkosea Allah Azza wa Jalla makosa makubwa. Maana hiyo ni hukumu yake, sio hukumu ya mwanadamu aliyompa Allah Azza wa Jalla. Ni hukumu ya Allah Azza wa Jalla aloitoa yeye mwenyewe kumhusu yeye mwenyewe. Fala madkhala li ayi khalqin min almakhluqat fi ahkami Allah tabaraka wa taala fima yakhussu nafsa, hakuna nafasi na fursa na mlango wowote wa mwanadamu kuweza kupenya au kuingia ili kujaribu kuingilia hukumu hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa maana haya ambayo tumeyataja, pana umuhimu mkubwa ikhwani kwa Waislamu kutanabba na kuwa waangalifu na kuwa na ufahamu wa usawa juu ya masaili kama haya aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tusimuingilie Allah Azza wa Jalla katika hukumu zake, kutaka kubadilisha hukumu ambazo Allah Azza wa Jalla amezipitisha, kujaribu kumpa au kumpokonya yule ambaye Allah Azza wa Jalla amemwandikia hukumu ile. Allah ameandika hukumu ya kwamba mu'min anastahili rahma, wewe ukasema la, mu'min huyu hastahili rahma. Asiyekuwa mu'min hastahili rahma ya Allah Azza wa Jalla, wewe ukasema anastahili. Allah Azza wa Jalla amepitisha ya kwamba asiyekuwa mu'min, kafiri au mushrik, akifanya mema hapa duniani ulipwa athari ya neema ile na manufaa yake duniani peke yake. Wewe ukasema la, hata yawm al-qiyama pia, yawm al-qiyamati pia atakwenda kulipwa mazuri. Umemwingilia Allah Azza wa Jalla katika hukumu zake, na haya ni makosa makubwa kwa baadhi ya Waislamu ambao labda masaili kama haya yalikuwa hayajakuwa wazi au labda yalifahamika kwa namna isiyokuwa sawa. Ni muhimu Waislamu tuelewe usawa na ufahamu ulioambatana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu Waislamu, kuweko Na watu wasiokuwa waumini au mushrikina ambao wanafanya mambo mazuri, wanafanya mambo mema mengi mazuri ya kuwasaidia watu, kuwatoa watu katika dhiki, kuwatatulia watu matatizo yao mbalimbali, ni jambo ambalo lilikuwepo tangu zama za jahilia. Kulikuweko na watu waliokuwa katika mstari kama huo. Siku moja Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, kama alivyopokea Imamu Muslim katika Sahih, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Ibnu Jud'an, ya Rasulullah, huyu bwana aitwa Ibnu Jud'an, kana fil jahiliyati, alikuwa bwana huyu katika zama za jahilia, yasilu rahim, alikuwa akiunganisha kizazi chake, wa yut'imu almiskin, na alikuwa akilisha maskini kwa wingi. Jina lake bwana huyu aitwa Abdullah ibn Jud'an, na alikuwa ni miongoni mwa watu anaohusiana na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha katika kabila la Taim bin Murra. Sasa An-Nabii sallallahu alayhi wasallam amuuliza, ya Rasulullah, Ibn Jud'an kana fil jahiliyati yasilu ar-rahima wa yut'imu al-miskin. Swala linakuja hapa, fahal dhalika nafi'u, je, hilo litamsaidia Ibn Jud'an ya Rasulullah yawm al-qiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Ummul Mu'minin Aisha, la yanfa'uhu, hayo yote aliyoyafanya hayatomsaidia yawm al-qiyama. Anaeleza sababu kwa nini, mal hikma, ma sabab, mal illa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ummul Mu'minin Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Huyo bwana Ibn Jud'an pamoja na wema wote na yale mazuri aliyoyafanya, hata siku moja hakumwambia Mola wake rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, Mola wangu nisamehe madhambi yangu yawm ad-din, siku ya malipo. Kwa maana ya kwamba hakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba hakuamini siku ya mwisho. Kwa hivyo yale mema yote aliyoyafanya hana faida nayo yawm al-qiyama. Wala sio Ibn Jud'ani peke yake, Abdullah ibn Jud'an, bali kumetokea wengi wengine. Mwingine ambaye tunasoma katika sera anajulikana kwa jina Hatim At-Tai. Mwanawe alikuwa ni sahabi miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Adi bin Hatim At-Tai radhiyallahu anhu. Bwana huyu kadhalika katika zama za jahilia alikuwa hivi hivi kama Abdullah ibn Jud'an, anajulikana mno kwa mema na ihsan nyingi ambazo aliwafanyia watu kwa namna na sampuli mbalimbali, mpaka washairi wa Kiarabu wakampigia mfano katika ukarimu na katika wema na katika kutoa. Mshairi Abu Tamam katika kueleza na kupiga mfano wa wema akimsifu kiongozi Saifuddawla, amwambia iqdamu amrin fi samahati Hatimi, kwamba mfano wako katika ushujaa ni Amru, mfano wako katika ukarimu na katika kutoa ni Hatim. Bwana huyu alikuwa ni mtoaji, alikuwa ni mtoaji mpaka kukitengenezwa chakula nyumbani kwake alikuwa akimwambia mkewe, idha sanati zadan, lau utatengeneza chakula basi faakthiri, ongeza chakula kile ili nami niweze kula pamoja na majirani, niweze kula pamoja na maskini na wengineo na wengineo.
Sasa siku moja mwanawe huyu Adi bin Hatim radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kama vile Ummul Mu'minin Aisha alivyomuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu Ibn Jud'an. Amwambia, ya Rasulullah, hadithi kaipokea Imam Ibn Hibban katika sahih bisnadin sahih. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna abi, hakika babangu, kana yasilu rahima, kama vile alivyotaja Ummul Mu'minin Aisha, babangu alikuwa akiunganisha kizazi, wa kana yafalu kadha, na alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi. Akaanza kueleza yale mazuri mengi ambayo babake alikuwa akiyafanya. Sasa auliza hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu babake, haya aliyoyafanya, je, yatamfaa babake yaum alqiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Adi bin Hatim kumhusu babake, amwambia inna abaka arada amran fa adraka, ewe Adi, babako aliyafanya haya yote aliyoyafanya mazuri ni kwa sababu kuna jambo alikuwa analitaka na akalipata. Kuna jambo ambalo alikuwa analitaka akalipata. Ma huwa hadha al-amr? Ikaja katika riwaya ya hadith adh-dhikr, yani adh-dhikr al-hasan, athanau al-hasan. Babake alitaka utajo mzuri, babake alitaka kutajwa vizuri, akiondoka duniani jina lake liwe lizuri, likitajwa basi atajwe Hatim bin Hatim At-Tai, kwamba alikuwa ni mtoaji, kwamba alikuwa ni mwenye ihsani, kwamba alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hivyo hilo ambalo babako alilitaka amelipata hapa duniani. Na hayo ndiyo miongoni mwa yale faida, mambo ya faida na mazuri ambayo ayapata asiyekuwa mu'min akitoa hapa duniani. Anapata athana alhasan, anapata utajo mzuri, kila ukaenda pahali atajika vizuri. Bwana fulani, huyo mwache bwana, huyo ni mtu mzuri, amesaidia, amefanya hivi. Hadha athana adhikr alhasan. Ndio maana katika mabeti yake Hatim Atai katika ushairi wake akiwaambia wale wakeze na watu wake kuongeza vyakula ili watu wapate kula kwa wingi. Miongoni mwa watu aliowataka wale akawaambia, akhan tariqan au jara baitin fa inni akhafu madhammati alahadithi ba'di. Katika ushairi wake asema ili wapate kula, akhan tariqan, ndugu yoyote ambaye anapita njia akija kibisha hapa mlangoni nyumbani akitaka chakula, chakula kipo. Au jara baitin, au jirani yoyote hapa nyumbani ikiwa anahitajia chakula kitakuwa kipo. Fa inni akhafu, kwa sababu mimi nahofia madhammati alahadithi ba'di, nahofia nisije nikaja nikazungumzwa kwa ubaya nikishaondoka duniani. Kwa maana na malengo ya kwamba alikuwa bila shaka ataka kupata utajo mzuri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hilo amelipata, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu chochote. Kwa haya ambayo tumetaja, tuna imani ya kwamba Waislamu tutakuwa na usahihisho wa baadhi ya mafahimu ambazo labda zinaweza kuwepo katika fahamu za baadhi ya Waislamu, ya kwamba lau kutakuwepo asiyekuwa mu'min mushrik ambaye ni mwingi wa kusaidia, ambaye amefanya amalun salih, ambaye amesaidia kwa hali ya ambayo hata Waislamu wenyewe wanaweza wakastaajabu kile kiwango cha usaidizi wake kuwasaidia hata walio Waislamu, lakini haki inabaki kuwa ni haki, na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala si hukumu ambazo sisi Waislamu tunafaa kuzielewa kulingana na hisia zetu au na fahamu zetu au mashairi zetu ziingie katikati baina yetu na hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumu za Allah ni kando na hisia zetu na shuuri zetu za kibinadamu zikando. Na Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu mzuri katika dini, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.